Haleluya! Nakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye upendo, ni jina la Yesu peke yake. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako, Mungu uliyetulinda tangu jana, tena usiku, tena asubuhi. Bwana, tena majira haya tulikusifu Bwana, tumekuinua na utukufu ni wa kwako Mungu hata sasa. Zama Bwana mtumwa na mtumishi wako Mungu, naposimama Bwana kwenda sasa kuyaleta maneno yako ya uzima, neno lako Bwana likafanyike baraka kwenye maisha yao, likafungue fikra zao, fahamu zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niko kinyume na yule mwovu shetani ibilisi, ninamseta kwa jina la Yesu. Ninasi uwepo wako, nguvu zako Yesu zikapate kujidhihirisha na kujifunua Bwana kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Tupo tena hapa siku ya leo ya tarehe 12. Amen. Na nataka ufungue masikio yako tena tuweze kusikia kile Mungu anataka kusema na maisha yetu. Amen. Wakati huu ni wakati wa kutulia sana, ni wakati wa kusikiliza sana za Mungu anataka kuzungumza na moyo wako. Amen. Yawezekana ulisikia, yawezekana utasikia tena, utasikia kwa tofauti au kwa zaidi ya pale uliposikia siku uliposikia. Amen. Neno la Mungu ni lile lile, lakini lile lile lenye nguvu, lile lenye uweza wa kufungua, kubadilisha. Amen. Leo nitazungumzia somo hili linalosema sadaka ni tendo la rohoni la mtu na Mungu. Amen. Sadaka ni tendo la rohoni la mtu na Mungu. Amen. Sadaka ni tendo la rohoni la mtu na Mungu. Amen. Sadaka ni tendo la rohoni la mtu na Mungu. Amen. Siwashe kompyuta yes. Kwa hiyo sadaka ni tendo la rohoni la mtu na Mungu. Andika, sadaka ni tendo la rohoni la mtu na Mungu. Amen. Kwa hiyo sadaka ni tendo la rohoni ambalo linafanywa mtu na Mungu. Mungu anaanza kulionyesha tendo hilo wakati mwingine kwenye maisha ya watu, na mtu anapaswa kulisikia hilo tendo la rohoni kisha kulileta kwenye kitendo cha kutoa. Amen. Kwa hiyo kama ni tendo la rohoni, ni siri ya mtu na Mungu, jinsi anavyosikia Mungu alivyomwambia kwa habari ya sadaka yake. Amen. Sadaka ni tendo lenye maana, ni tendo lenye nguvu kubwa mbele za Mungu. Amen. Kwa sababu tunaona Mungu kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Tukisoma katika ile Injili ya Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaona kumbe tendo la utoaji, Mungu alianza kwanza kumtoa mwanaye, na kikao alichokaa Mungu ni kikao cha kimbinguni, yeye katika halmashauri yake ya ushauri wake kulitoa tendo la utoaji. Amen. Kwa hiyo sadaka ni tendo la mtu na Mungu na ni tendo la siri. Siri maana yake tunaposema ni tendo la watu wawili, hiyo ni siri ya watu wawili. Amen. Siri ikishatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hiyo sio siri. Amen. Hiyo sio siri, kwa sababu hiyo siri imeshafika kwa watu zaidi ya watatu, wanne. Siri inakuwa kwa watu wawili ndio inaitwa siri. Baada ya kutoka kwa mtu mmoja imevuja, inaitwa sio siri. Amen. Sadaka yenye maana ni yenye kibali mbele za Mungu. Kwanza ni sadaka iliyotolewa kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wenye kuwa na changamko ndani yake. Ni sadaka ambayo umesukumwa kutoa na Mungu kibinafsi, kwa sababu ni tendo la rohoni. Sikiliza, lazima utasikia sauti rohoni katika kutenda jambo hili. Amen. Kwa hiyo linapokuwa tendo la mtu na Mungu, ni siri ya watu wawili.
Na likivuka hapo linakuwa sio tena siri. Kwa hiyo ndivyo ilivyo sadaka. Sadaka maana yake inapaswa kuwa siri ya mtu na Mungu, na itakapokuwa imetoka zaidi ya hapo inakuwa sio tena sadaka, ni changizo. Kama tulivyofanya changizo hapa la kujenga hapa sakafu, changizo la mwaka mzima. Unanielewa? Unanielewa? Tunapozungumzia tendo la rohoni, ni siri ya mtu anavyosikia kutoka kwa Mungu, jinsi alivyomsemesha, jinsi ya kutoa kwake. Amen. Haleluya. Kwa nini nazungumzia hili somo tena kwa msisitizo kabisa? Ni tendo la rohoni na ni siri ya mtu na Mungu. Watu wengi leo kwenye makanisa ya Mungu wamekwisha poteza ile hali ya kutoa sadaka. Wanakuwa kama wameenda kutupa mahali, wameenda kuwekeza mahali. Kwa sababu gani? Wamekuwa sadaka zao wanazotaka kumtolea Mungu wamezichukua kabla ya kuzitoa. Waliposikia tendo la utoaji, wamewashirikisha rafiki zao. Je, mimi nimesikia ndani yangu kutoa shilingi kadhaa, lakini sasa hii shilingi kadhaa, je, nitoe hivi? Wakati umemshirikisha rafiki yako ili utoe hivi, rafiki yako anasema kwa nini utoe 20,000? Kwa nini utoe 20,000? Kwa nini utoe 20,000? Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba ni nini? Ni tendo la rohoni. Kwa hiyo inapovuka mipaka ya kutoka kwamba umesikia rohoni, mimi ndiye nahitaji kutoa, Mungu anasema nitolee shilingi 100,000 kwa ajili ya jambo fulani, nenda utoe umpe mtu fulani. Wewe Mungu amesema na wewe unaondoka pale, unaenda kumwambia rafiki, rafiki yangu wewe unaonaje, nimesikia kama nitoe 100,000, nitoe 100,000 ama niache? Nitoe nifanyeje? Atakwambia inawezekana sio Mungu, rudia tena kuomba. Inawezekana hii mbona ni nyingi, tupunguze kidogo. Wewe utakula nini? Una chakula kweli? Majibu yatakuwa ni mengi, ni mambo ni mengi, kwa sababu ya yule aliyempelekea ushauri, yeye hakusikia pamoja na wewe. Wewe ndiye ulisikia rohoni. Amen. Wewe ndiye unayesikia wito wa ndani wa kutoa sadaka. Ni tendo la hiari kumsikia Mungu akisema na maisha yako. Unapoondoka kumwambia jirani yako, sio sadaka tena, ilikuwa changizo la SACCOS ama vikundi fulani fulani, kama tulivyofanya kujenga sakafu na kadhalika. Nimeelewa? Watu wengi wamefanya makosa namna hii, na leo hii wameacha kutoa sadaka. Hawatoi tena kwa sababu ya makosa waliofanya. Ulimwambia rafiki yako ukafundishwa kuacha na kutoa kabisa, hutoi tena kwa sababu ulisema. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Sadaka ina nguvu, sadaka ina uwezo wa kuondoa mauti kwenye maisha yako, na ndio maana ni tendo la rohoni, sio la mwilini. Ndio maana ni tendo la rohoni, sio la mwilini, lenye nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Amen. Kwa hiyo unapolifanya tendo hili, lifanye kwa adabu na kwa hekima na maarifa, sio tendo la kushirikisha shirikisha. Watu wengi kwenye makanisa ya Mungu leo hawatoi istahilivyo kumsikia Mungu kwa sababu ya kushirikisha shirikisha yao katika utoaji. Kwa sababu moja tu, kushirikisha shirikisha utoaji wao marafiki, majirani, hata wasioamini. Mtu amevuka mpaka, anasema nimesikia kama nikafanya kitu fulani, nasikia kama kununua, nikanunue spika pale kanisani. Yaani sasa mimi hii hela ya spika ni shilingi ngapi? Anaenda kuuliza spika anakuta 500,000, 7. Hivi kweli 700,000 kabisa mimi kweli 700,000. 700,000 kabisa kweli mimi 700,000. Rafiki yake anaenda kumshauri, anamwambia 700,000 utoe mwenyewe. Hamna, inabidi tu angefanya changizo. Lakini ulisikia ndani nitoe 700,000, nitoe kiasi fulani, na ulisikia wewe na Mungu. Kosa lako lilolifanya ni kwenda kumshirikisha yule rafiki yako, na hapo umeingia umaskini na kwenye matatizo makubwa. Ulipoenda tu pale pale umejaribia maisha, umejaribia. Haleluya! Sikiliza, nisome Samueli wa kwanza, twende chapo pale, tusome Samueli wa kwanza sura ile ya mstari wa 10, nitasoma mpaka pale nitakapoishia, tusikie.
Mtu mmoja anaitwa Sara alitufundisha mfano mzuri alipoweka nadhiri mbele za Bwana. Yeye alienda baada ya tumbo lake kuwa limefungwa, akamlilia Mungu muda mrefu. Biblia inasema Ana alikuwa amefungwa tumbo na alikuwa na uchungu rohoni kwa ajili ya tumbo lake apate watoto. Biblia inasema Ana aliketi kumlilia Mungu kila wakati, na baadaye alimlilia Mungu mno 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 mno, akiwa anamlilia Mungu. Biblia inasema Samueli wa kwanza mstari wa 10 inasema namna hii. Taanza hivi. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni. Mwanamke akamwomba Bwana, akalia sana, akanena, akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kukumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mwanamume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Kwa ikawa hapo alipokuwa kidumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama kunena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdharau kuwa mlevi, alimzania kuwa ni mlevi, alimzania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Mstari wa 15 anasema, Ana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akalala, akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akalifungua, naye Bwana akamkumbuka, ikawa kwake alimkumbuka, ikawa wakati uliowadia, Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamke. Mwanamume akamwita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimemwomba Bwana. Ndio maana aliitwa Samuel, kwa kuwa alimuomba Bwana. Biblia inatuambia habari za Ana. Ana alipokuwa na shida, alipokuwa na tabu, alipokuwa na teso la kufunguliwa tumbo la utasa wake, Ana alipokuwa mbele za Bwana, Biblia inasema alilia muda mrefu, na wakati fulani alimwangalia akaona midomo tu inacheza, kwa sababu sauti ilikuwa itoke, alikuwa amejimimina mbele za Bwana. Biblia inasema alikuwa ananena kimoyomoyo, lakini midomo inaonekana kucheza. Ndipo pale pale akasikia ndani yake tendo neno linamwijia ndani yake kumwambia, weka nadhiri mbele za Bwana, weka nadhiri mbele za Bwana. Na akaweka nadhiri akasema, utakaponipa mtoto huyu, mtoto utakayenipa nitamweka, nitamtoa madhabahuni siku zote za maisha yake. Ili neno Elkana angelifahamu, yawezekana lingekuwa gumu sana kwa Elkana kuhani, maana Elkana alikuwa kuhani katika mbele za Bwana na hii. Lakini Ana alipoweka nadhiri hii, tunaenda kuona mstari wa 21. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu. Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, Sitakwenda mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha mwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Ndipo akamchinjia huyo ng'ombe, wakamletea mtoto kwa Eli, wakamleta mtoto kwa Eli, akasema, E Bwana wangu, kama uishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapo nalipomwomba Bwana, nalimuomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu naliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu wakati wote atakapokuwepo amepewa Bwana, naye kumwabudu Bwana huko. Tunaona siri hii ya Hana ya sadaka yake ya nadhiri. Sadaka yake ya nadhiri, mume wake ni kuhani katika hema, lakini Hana anapoenda anaweka nadhiri hii. Siku wanaenda mwaka hadi mwaka. Israeli walikuwa na desturi ya kwenda kutoa nadhiri zao mwaka hadi mwaka, kwamba mwaka ukifika wanaenda kutoa nadhiri zao walizoziweka mbele za Bwana. Siku hiyo Hana alikuwa ameweka nadhiri ya ajabu mno aliyemwekea Bwana kwamba siku utakapolifungua tumbo langu nitamtoa huyo mtoto atakayefungua tumbo langu akae kwako daima huko akuabudu hekaluni. Siku zile Biblia inasema Hana alipoenda hekaluni, Eli akiwa kipindi chake bado kwenye kiti cha ukuhani, anasema akaenda mbele zake Eli akamwambia, Bwana, nimekuja pamoja na ndama na ng'ombe wake na wale na yale mafuta na ile sadaka ya efa, zabibu ya efa, amebeba zote amepeleka kule hekaluni. Alipofika mbele za Bwana, unaona Bwana iliyoandikwa kwenye Biblia yako, Bwana inayotajwa ya mwisho wakati anatoa ni Bwana ya herufi ndogo. Anasema, Bwana wangu, kipindi kile nilipokuwa mbele zako naomba kwamba, anasema nilipokuwa mbele, alipokuwa Eli anasimama kitini na Hana alikuwa anamuona midomo yake ikipepeta, alimuona kama mpumbavu au mlevi kipindi hicho. Kumbe Hana anamuomba Mungu. Hana anaenda kumkumbusha kipindi kile, wakati ninaomba, nilimuomba Bwana akinipa mtoto, mtoto huyo nitamtoa kwako, naye mtoto huyo atakaa kwa Bwana, mwabudu Bwana huko siku zake zote za maisha yake. Umeona eh? Sasa Eli anakuja kujua siri pale madhabahuni, siri yake na Mungu. Tunapopeleka sadaka madhabahuni, usipende kushirikisha wenzako, iwe ni siri ya moyo wako na Mungu, kwa sababu ni tendo la rohoni. Amen. Amen. Ni tendo la rohoni, linapaswa kutolewa katika roho. Hana anaenda kutoa nadhiri yake, sadaka yake hii aliyeisikia mbele za Mungu, alimsikia Mungu amtolee nadhiri hiyo ya mtoto kwa madhabahuni. Umenisikia eh? Kwa hiyo sadaka ni tendo la rohoni la wewe na Mungu mtakatifu. Amen. Ni tendo la wewe na Mungu mtakatifu. Ni tendo la wewe na Mungu mtakatifu. Wito ambao Musa alikuwa anaitwa kwenye sura ya kijiti cha moto. Yawezekana Musa ndiye alisikia kwamba anaitwa mlimani Sinai, akageuka akaangalia nyuma, ndipo alipogeuka Bwana akamwambia, uvue viatu vyako, mahali hapa ni mahali patakatifu, usipakaribie. Musa alisikia wito, ndipo alianza kupokea maelekezo. Anaambiwa ni wewe utakayekwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nyumba ya utumwa wa Farao. Kwa nini? Musa ndiye aliyesikia. Angeenda kwa Israeli awaambie maneno hayo, wangemwambia Farao, unamjua Farao ana kiburi, Farao ana uwezo mkubwa. Umenielewa? Wangeenda waseme Farao ana uwezo Kubwa mno, atakuangamiza. Yawezekana Eli angejua maneno haya kwamba yeye mke wake ameweka nadhiri, hakika yawezekana angesema huyu mtoto tusimtoe, tusimtoe. Lakini siku ile anamwambia, Bwana wangu, nilipokuwa nimesimama mbele zako, yale niliyokuwa naomba ni haya. Leo nimekuja kutoa sadaka yangu hii, na huyu mtoto ninamtoa leo madhabahuni, atakaa huko daima akimwabudu Mungu siku zake zote za maisha yake akiwa hai. Mungu anaweza akakwambia nahitaji umpelekee mtu fulani debe la mahindi, unga wa mahindi. Unaisikia ndani yako, rafiki yako hajasikia, ni wewe ulisikia. Peleka wewe, peleka wewe, sio yeye uende ukashirikishe. Wewe mlisikizana na kina fulani, ulisikia fulani, wakati umesikia sauti ulikuwa nao. Musa alipokuwa Sinai anasikia sauti kwenye kijiti, ni yeye peke yake alisikia wito ule. Amen. Umenielewa anachokisema? Watu wengi leo wameharibikiwa kwenye utoaji wao, walikuwa wanatoa na hawatoi tena. Mungu kasema na wewe toa kitu fulani, nenda kwa mume wangu, nitoe hiki kitu fulani, ni cha kwako. Mungu amesema na wewe toa, na yeye Mungu akisema na yeye toa, atatoa cha kwake. Kuna vitu vya kushirikisha kwa upendo kama familia. Jamani, kwenye familia tumeona tupeleke kitu fulani, haina shida kama familia, na inakuwa siri yenu katika familia, kwa sababu mnasikia kifamilia. Sadaka ni tendo la rohoni lenye nguvu ya kubadilisha matatizo ya watu, kufungua fahamu. Tunamwona Abrahamu, ukisoma Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 kule mbele na kuendelea, Biblia inasema Mungu aliyekuwa amemwahidi Abrahamu kuwa na mtoto, Abrahamu anaenda kuzaa akiwa na miaka ya uzeeni kabisa, anakapata katoto kanaitwa Isaka, katoto ka ahadi. Bwana anaenda kumjaribu Ibrahim tena, anamwambia nitolee mtoto wako wa pekee unayempenda, uende ukanitolee mahali pale kwenye mlima nitakapokuonyesha, uende huko ufike mahali pale nitakapokuonyesha unitolee. Abrahamu ameondoka na wafanyakazi wake wawili wameongozana, amemchukua Isaka, wameenda. Ibrahimu ana moto anakuja. Kufika mahali Ibrahimu alipoangalia akaona pale mahali karibia ni karibu, akawaambia wafanyakazi wake, kaeni hapa. Yeye na mtoto na sadaka ambaye amechukua mkononi wakaenda. Yeye akawaambia wale jamaa, bakini hapa. Yeye akawachukua wale, yeye na sadaka ya siri yake ambaye ni mtoto wake, ajui kama anaenda kutolewa sadaka, lakini ni siri ya baba na nani? Na Mungu. Sadaka ni siri yako na Mungu. Unapoitoa kwenye chombo iwe siri yako na Mungu. Unapoiandaa nyumbani, unaibeba, umeiandaa wewe na Mungu, amesema na wewe kuitoa. Watu wengi wanakuwa kwenye umaskini, watu wengi wanakuwa kwenye hali ya kudidimia. Wakati mwingine wanasikia sauti za Mungu, wanashirikisha kwenye vikao vyao, na wakati ule mnazuiwa kutoa. Wakati mwingine unajishauri kupita kawaida na unatengeneza kosa katika utoaji wako. Kama kuna makosa ambayo Mungu anisaidie ni mahali pa utoaji. Niko makini kupita kawaida kusikia Mungu, kutoa muda wangu, kutoa nafasi yangu, kutoa vitu vyangu. Ninaposikia tu lazima nitafanya. Mimi ndiye ninasikia, mke wangu haiwezekana hajasikia, mimi ndiye nasikia. Saa hizi nasikia kunywa maji, yeye naweza kumwambia kunywa maji, naambia mimi sijasikia kiu, kwa sababu yeye hajasikia kiu, mimi ndio nimesikia. Amen, amen. Namwambia naenda mlimani, naenda kukaa siku 3 kavu, yeye hajasikia, mimi ndio nimesikia. Anaweza kaanza kuleta huruma zake, wewe sasa itakuwaje siku 3 peke yako alafu unaenda peke yako? Naambia peke yangu, nimesikia ndani ya nini, niambia ni Bwana. Amen. Bwana, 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 Bwana. Bwana anasema ndani yetu, maongozi yote anafanya ndani yetu, kwenye utoaji anazungumza. Sadaka yako ili mheshimu Mungu inahitaji iwe siri ya moyo wako na Mungu. Ibrahimu anafika pale mahali anamwambia ndugu zangu, kaeni hapa wafanyakazi wangu. Anamchukua mtoto anaenda. Anafika njiani mtoto anamuuliza swali, baba, sasa mbona naona kama moto tunao, kuni tunazo, sadaka iko wapi? Bwana Ibrahimu anamwambia mtoto wake, Bwana atajitwalia sadaka kule kule tunakwenda. Fika pale Moria mlimani, jamaa akatengeneza madhabahu ya kuteketezea. Zabihu ilikuwa ya kuteketeza kwa moto. Akaandaa madhabahu, akapanga kuni jamaa. Baada tu amemlaza mtoto, Kabla anataka kuinua mkono achukue kisu, sauti ikatoka mbinguni ikamwambia, Abraham, Abraham, usinyoshe mkono wako juu ya mtoto, usinyoshe kisu juu ya mtoto, tazama nyuma yako. Akatazama nyuma, akamkuta kondoo amenasa kwenye miiba, akamchukua. Nini maana yake? Nafundisha kusikia sauti ya Mungu kupitia hii sadaka. Sadaka ni tendo la rohoni linalotendwa mtu na mtu. Baada ya kuvuka mtu mmoja, sio siri tena, na imekuwa changizo. Unainajisi sadaka yako, unainajisi kabisa. Amen, amen. Sadaka inapaswa kuheshimiwa, ni tendo la heshima, ni tendo lenye thamani linalomgusa Mungu. Kornelio alitoa sadaka mpaka pale Biblia inaposema kwamba umetoa sadaka nyingi, tulikuwa hatujui sisi, lakini Biblia inasema Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu, mtu wa Kiitalia huyu, alikuwa anatoa sadaka nyingi. Biblia inasema mpaka zikafika mbele za Mungu. Malaika anatuma anasema, sadaka zako na dua zako zimepanda mpaka juu kwa Mungu. Ndipo tunajua siri ya Kornelio. Wakati wengine walikuwa labda wajui. Kornelio alikuwa anajitoa kwa wajane, anawapa watu mahitaji, anatoa sadaka zake kila wakati mbele za Mungu. Inasema umetoa sadaka nyingi. Leo hii hata ungeshika 10,000 useme nitaitoa 10,000, utasikia ndani yako hata vingine vinakwambia hivi 10,000 kabisa utoe sadaka leo. 10,000 wewe, 10,000 wewe una hela, wewe una hela. Ndani unasikia kabisa toa 10,000. Wewe utoe 10,000, wewe una hela wewe. Inaanza kuhojiana kwenda. Kuna vijamaa mle ndani vinahojiana tabia. Kataa wakati mwingine mtu wako wa ndani ni mwaminifu. Kuna utu mwingine unayezuiliana na ule mtu wa ndani. Kuna utu wa ndani ambaye Roho Mtakatifu anashughulika nao. Ule utu wako wa ndani utakapokubali mapenzi ya Mungu utafanya vizuri. Tabia ya asili, tabia ya mwanadamu. Mwanadamu yenye tabia ya asili ya kiwanadamu si rahisi kuyapokea mambo ya Mungu, ni asili. Umenielewa? Sadaka yako iwe kwa siri na Mungu. Acha biashara yako ya kutangaza sadaka zako mpaka kwa wapagani nje. Leo naenda kutoa shilingi 5,000, leo naenda kutoa 10,000, leo naenda kutoa 100 leo, naenda kutoa 200 leo. Kataa. Umenielewa? Umenielewa? Iwe sehemu ya siri na Mungu. Mungu abariki maisha yako. Haleluya. Ibrahimu akaenda. Biblia tunaona ni siri. Je, Sara ambaye aliambiwa kuhusu mtoto? Sara ambaye aliambiwa kuhusu mtoto kwamba ahadi yetu ni ya muda mrefu, ahadi ameichuchumalia muda mrefu, mpaka Sara akatenda tendo ambalo lilikuwa sasa alifanya. Anamwambia Ibrahimu, hata na ajili tu, imani inatindika. Mungu aliyesema atatoka kwenu, Ibrahimu alisikia. Ibrahimu alijua agano la Mungu. Baadaye ametokea Ibrahimu yule yule anaambiwa mtoto wako wa pekee unayempenda. Anampenda ni Isaka. Anampenda ni Isaka. Isaka ndiye anayependwa. Ibrahimu akwenda kwa Sara, mke wangu, we unaonaje sasa Mungu anasema tumtoe Isaka? Sara angesema we utanikoma, mtoto amefungua tumbo langu katika uzee wote una maumivu ya uzee, wewe utanikoma. Inawezekana Sara angesema maneno haya, lakini Ibrahimu alisema nashika njia kwa sababu nimesikia Bwana. Amen. Tumemsikia nani? Namsikia Bwana anasema na mimi nifanye 1, 2, 3. Unanielewa? Sadaka ni tendo la rohoni la mtu na Mungu, na ni tendo la heshima na la baraka mno. Amen. Amen. Biblia inaniambia Yefta. Yefta alikuwa shujaa wa vita. Alikuwa anapigania Israeli katika Waamuzi kipindi chake, akawapigania Waisraeli. Biblia inasema Yefta katika Waamuzi ile sura 11 mstari wa 29 mpaka 25, 35. Tukisoma mstari wa 29 mpaka 35 tunakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta akaenda kupigana vita. Yefta baada ya kupigana vita alikuwa na binti mmoja wa pekee pale nyumbani kwake. Yefta amepigana vita, vita vikali mno, na akaweka nadhiri mbele za Bwana. Bwana, ukinishindia vita hii, ukinishindia vita hii. Naomba mtu mmoja anaweza kufungua Biblia yake, fungua pale katika Waamuzi sura ya 11 mstari wa 29, tunaweza tukasoma hadi 25 kwa spidi za kutosha. Tunaona Yefta anaenda anapigana vita, anaweka nadhiri. Bwana, ukinipigania dhidi ya haya wanayetuonea, nitakachokutana nacho mbele, nitakachokutana nacho mbele, hicho kitakuwa cha Bwana. Amen. Nini anasikia Yefta? Anasikia ndani, asikii tu kiholela holela, anasikia chochote atakachokutana nacho mbele, hicho kitakuwa kwa Bwana. Amen.
Waamuzi sura ya 11, mtu mwenye Biblia chap chap. Naomba fungua Biblia, Waamuzi sura ya 11 mstari wa 29, soma chap chap.
Amen.
Hii ni nadhiri ya Yefta, na anasikia sauti ndani katika ile nadhiri, nitakachokutana nacho mbele, na ana mtoto binti mmoja wa kike nyumbani. Hebu twende.
Waamuzi 11 mstari wa 25 29 mpaka 35.
29 mpaka 35.
Ndipo Roho la Bwana likamjia juu yake,
Ndipo Roho wa Bwana alimwijia juu yake Yefta,
naye akapita katika Gileadi na Manase,
akapita huko Gileadi, akapita Manase,
akapita katika Mispa,
akavuka mpaka Mispa huko, akavuka mpaka Gileadi,
kutoka hapo Mispa na Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni.
Akaenda mpaka wana wa Amoni huko.
Naye Yefta akamwendea Bwana na akamwekea Bwana nadhiri,
Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema,
akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu,
wewe je, utawatia wana wa Amoni kwenye mikono yangu? Yaani nitawapiga niwaangamize? Ehe.
utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli?
Utawatia kweli?
Ndipo itakuwa ya kwamba
Ndipo itakuwa ya kwamba
kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu
kile kitakachotoka milango ya nyumba yangu kunilaki,
kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni.